Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe sana. Na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nilikuja mahali hapa nilikuwa na roho ya kuota unashiriki na mtu ambaye humjui. Ila nashukuru Mungu kwa sababu ile roho imetoka. Sioti tena. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa maombi ya mtumishi wa Mungu. Baba alisema kwamba tuombe maombi ya kurudisha wale walioharibiwa na ndoa. Amina. Ninashukuru Mungu, mimi nilikuwa na ndoa yangu, lakini ilifika sehemu ile ndoa yangu ikakataa kabisa kupitia ile ndoto. Nilitoka pale kwangu nikaja huku Kahama. Kuna mwaka tulikuja mahali hapa mwaka 2018, tukarudi nyumbani. Tuliporudi kule nyumbani, sasa mimi nafsi yangu ikawa inawaza tu nije huku. Unaona? Yaani ndoa yangu ikawa haikai vizuri. Ikafikia sehemu mpaka nikasema hii ndoa sasa mimi nimechoka. Naenda kuabudu kwenye yale makanisa, yani hakuna unachoenda kuabudu. Ukienda kuabudu, ukifika nyumbani hasira zinakujaa. Baadaye nikasema bora nifanyeje, niende tu Kahama. Ilifika kipindi mume wangu nikamwaga, mimi nimechoka sasa na hii ndoa, naenda Kahama. Akasema haya, ila hautarudi tena hapa. Nikasema haya, naenda kumwabudu Mungu aliye hai. Nimekuja mahali hapa nikiwa na hiyo hali, lakini namshukuru Mungu kwa kweli hiyo hali siioni tena. Pia nilikuwa na roho ya kukataliwa, na ile roho siioni tena. Kwa kweli Mungu ananishangaza wa mahali hapa. Wapendwa, tumshikilie Mungu kwa kweli. Amebadilisha maisha yangu, maisha yale niliyokuwa naishi ya nyuma na ya sasa ni tofauti, yani mbali mno. Pia baba aliomba, juzi baba akasema tuombe maombi ya kukomboa mikono iliyoibiwa. Mimi juzi kwa kweli nilikombolewa, yani mikono ilipata jasho ghafla, alafu mikono ilikufa ganzi. Nikasema hapa Mungu ametenda. Ninamshukuru sana Mungu. Lakini kupitia yale maombi baba aliomba akasema kwamba wale wanaume waliowakimbia waliowaacha tuwaite. Kweli mume wangu alinifuata, alipiga simu, uko wapi? Nikamwambia niko Kahama. Uko sehemu gani? Nikasema we njoo tu nitakuelekeza. Kwa kweli namshukuru Mungu. Jumapili iliyopita mume wangu alikuja, alifika pale ninapokaa, akaniambiaje, mnasali kanisa gani? Na mimi nikaliona hilo kanisa la Mwemezi. Kwa kweli jioni nilirudi hapa kanisani, nilikuja na mume wangu. Baadaye akasema kumbe mnasali hapa eh. Akasema mimi nirudi nyumbani, ila huku nimeshapapenda. Unaona, tutakuwa tunawasiliana. Tutakuwa tunawasiliana. Akasema hivyo. Aliposema hivyo akasemaje, na mimi nimeshapapenda huku, tatafuta tu kiwanja tuhamie huku. Nikasema Mungu endelea kufungua njia. Mungu endelea kufungua njia, endelea kufungua vifungo walivyonifunga. Namshukuru Mungu kwa hilo. Baba, ubarikiwe kwa maombi yako, unazidi kututetea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja mahali hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu wa mbinguni. Kwanza nafurahi kuona kwamba kanisa la mahali hapa linaendelea vizuri. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Nimefurahi sana kufika mahali hapa. Nimekuja niwatie moyo vijana ambao wanamaliza vyuo vikuu na wale ambao wamemaliza vyuo vikuu muda mrefu, lakini wamekaa muda mrefu sana. Nataka niwaambie kwamba mahali hapa ni mahali sahihi sana. Mwaka 2017, kwanza kabla sijaendelea, naomba niseme jina langu naitwa Ali Kaburimvo, Nimetokea mkoa wa Kilimanjaro, Moshi. Nimekuja mahali hapa nafanya kazi huko, nimekuja kwa emergency, lakini leo ikaona kwamba kampendeza Mungu kwamba nisali na nyinyi mahali hapa siku ya leo. Okay. Mwaka 2017 nilikuwa namaliza chuo kikuu pale Tanga. Sasa kuna mdogo wangu alikuwa anaishi hapa Kahama. Ili namaliza chuo kikuu kwanza nilipata kazi mkoa wa Mara, wilaya moja inaitwa Rorya. Taaluma yangu mimi ni mwalimu. Nikafanya kazi pale, kaa pale kama miezi mitatu. Nikawa nimeondoka nikaja huku. Nilipokuja huku nikamwambia mdogo wangu mimi sitaki kurudi ule mkoa, nataka nifanye kazi sehemu nyingine. Basi nikawa nimekuja hapo kwake, anakaa Kahama kipindi hicho. Akaniambia mimi naswali kanisa fulani hivi linaitwa CGRA kwa Mwemezi. Nikamwambia ni wapi huko? Mbona mambo yako mdogo wangu yanaenda vizuri, we ukwami? Kaniambia twende kanisani kwetu. Ukienda pale ukubali wa kuombee. Na mimi nilikuwa nimeokoka, nikasema sawa. Lakini mimi huwa sio mtu wa kuombewa mara kwa mara. Basi nikamwambia twende. Tukawa tumekuja, mlikuwa mnasali kanisa moja kule juu. Hiyo 2017 hiyo mwishoni pale. Nikaja naye mpaka hapa, mpaka hapo kanisani. Tulipofika pale bwana, walifanya maombi. Sasa akasema wanaotaka kuombewa waje mbele. Na mimi nikapita. Lakini nilipokuwa nafanya mtumishi maombi, mimi nikapita tu nikapitiza nikatokezea kule. Hakunigusa. Lakini nikatoka hapo, watu wa Mungu, ule mwaka nilipata kazi sehemu tatu, wote wananitafuta. Mpaka nimshangaa sana Mungu. Yaani nimetoka tu, yani kwa mambo ya kupata kazi akawa asumbui kabisa. Yaani kila nikiomba kazi kwanza wananitafuta wenyewe. Kila nikutana na vijana wananiambia kwamba nakufanyia mpango ufanye kazi sehemu fulani. Sasa katika sehemu zile tatu nilichagua sehemu ambayo ni bora zaidi. Kaamua mwenyewe pa kufanya kazi. Lakini kipindi hicho ni kipindi ambacho vijana wa vyuo vikuu walikuwa wanahangaika kupata kazi. Wanamaliza vyuo wanakaa nyumbani tafuta kazi, kazi hamna. Lakini Mungu alinifanyia muujiza. Kazi sehemu tatu kwa pamoja kwa mkupuo, wote wananitafuta wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatoka mahali hapo nikaenda nikafanya kazi ile. Mwaka 2014 nikapata mafanikio makubwa sana. Mungu akawa shahidi kabisa, mambo yangu yalienda vizuri sana. Nikafanya kazi ile kwa uaminifu nikatoka pale. 2019 nafasi za serikalini zikatoka, nikaomba. Niliomba mara moja tu serikalini, kwa jina langu akanichagua hapo hapo. Niko Moshi pale. Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu wa mahali hapa ni Mungu mwenye nguvu. Nataka nikuambie kwamba mahali hapa kuna Mungu asiyekuwa kawaida. Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti yuko mahali hapa. Ni Mungu mwenye nguvu asiyeshindwa. Mahali hapa ulipo ni mahali sahihi. Usikate tamaa. Inawezekana umeomba muda mrefu, umeona mambo yako hayaendi. Leo nimeabudu mahali hapa, leo ni mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekuja mahali hapa kwa sababu mahali hapa kuna Mungu aliye hai. Mungu wa mbinguni awabariki.
Haleluya kanisa. Shalom shalom. Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa jina langu naitwa Mr. Daudi Michael. Nimekuwa nampenda Yesu. Namshukuru Mungu tu kwa neema na mapenzi yake. Maana yeye anayetuongoza, hakuna mwingine anayetuongoza. Kwa sababu naweza ukaenda ukafika sehemu ukachoka, lakini nguvu ya Bwana inakwambia usichoke. Simama mwenyewe kwa miguu yako, maana usije ukaangushwa na kitu chochote. Kama mimi nimekuita, lakini natakiwa usimame wewe mwenyewe. Nakumbuka mimi wakati nikiwa mtoto mdogo, mama yangu alikuwa anaomba sana. Nikienda kwa mama wanaomba sana. Yaani walikuwa wanaomba sana, walikuwa ni watu wa dini sana. Lakini sikutambua mimi kwamba waliangukia sehemu gani. Lakini kulingana yote na hayo, mimi kwa kweli kama nimekombolewa, nimerudishwa tena. Maanake sauti inaniambia tazama, tazama bibi yako na mama yako. Walikuwa wanamcha sana Mungu. Lakini sikujua kwamba walidondokea wapi. Na mimi sikujua kwamba wana wa majeshi kwamba walidondokea wapi. Kwa hiyo kama mimi kweli umenichagua nisimame na wewe, acha tu nisimame na wana wa majeshi, kwa sababu ni yeye anayeniongoza, hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo nishukuru tu kwa hilo. Namshukuru baba yangu Mwemezi kwa sababu ni yeye anayetuombea, kutuombea na kutuondolea mambo machafu yanayotufuatilia, mapepo, majini.
Kwa hiyo atakiwa ni kusimama wewe mwenyewe mpendwa. Kwa hiyo ukishindwa, maana umeshindwa kwa nafsi yako. Hata mume wako anaweza akashindwa. Hata mke wako anaweza akashindwa. Kwa hiyo mimi kama nilianguka, niliingia afu nikaanguka, kwa sababu sioni haja tena yoyote ya kuweza kuokopa. Kwa hiyo acha tu nisonge mbele, nitajua kwamba Mungu ananipeleka wapi. Ni yeye mwenyewe, nasimama kama mimi mwenyewe Daudi. Sina mashaka yoyote. Ina maana siwezi nikaangushwa na binadamu. Binadamu ni mzoga tu, atapita tu, atakufa, ataondoka duniani. Na mimi pia nitakufa, nitaondoka. Kwa hiyo maana ni kusimama tu imara. Hata mimi wazazi wangu walikufa, waliondoka. Lakini nalia, nifanye nini? Nani wa kuniokoa? Lakini nasikia sauti inaniambia, jiokoe wewe mwenyewe, jikane wewe mwenyewe kwa kazi ya mikono yako. Chapa kazi, usiokope na wala usiangalie mtu yoyote. Vikwazo na vitu zinazoinuka katika makazini, yani usiokope. Hilo ni jambo la kawaida tu. Kwa hiyo ina maana sina mengi ya kusema wapendwa. Kwa hiyo tumtukuse tu Bwana wa majeshi, ni yeye anayetuongoza. Na Roho Mtakatifu azidi kutuongoza na kutusimamia katika maisha yetu, tusije tukadondoka. Sina mengi zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, kwanza kwa karama aliyonipatia Mungu. Kuna siku moja ilikuwa ni usiku, nikaona wivu wa kuandika nyimbo ya kumtukuza Mungu, ya kumsifu. Nikasema ene acha niandike. Nikaandika. Baada ya kuandika, asubuhi yake nikasema ngoja niende nikaongee na walimu nifanye mazoezi zaidi. Nikafanya mazoezi. Nazidi kumshukuru sana Mungu. Baada ya hiyo nyimbo tu kumaliza, zimeanza kuja nyingi za kumtukuza Mungu na kumwimbia na kumsifu zaidi na zaidi. Na Mungu huyu, jamani, Mungu huyu, jamani, tazidi kumshukuru sana. Yaani matendo anayonifanyia ni makubwa, makubwa sana. Nilikuwa nasoma habari moja ya Enoko. Nikasema Enoko alikuwa ni mwana maombi sana, alikuwa mwana maombi sana. Sasa siku moja nikasema ngoja na mimi nianze ratiba. Maana siku moja mchungaji alisemaje, ukilala sana utalaliwa. Sasa nikasema sasa na mimi nilaliwe. Sasa hiyo siku nilivyolala usingizi haukupita kabisa. Yaani nikawa nimelaza mwili ila akili nafikiria. Kipindi nimelala nikashtuka. Nikafanya maombi na kesho nikafanya, kesho kutwa nikafanya. Nilikuwa nalala na rafiki yangu. Baadaye hiyo asubuhi nikaenda zangu kupiga piga, yani kupungua pungua kule fresh mind. Baadaye nilivyorudi rafiki yangu akaniambia kuna kitu kimetokea. Kitu gani? Unaitwa pale nyumbani kwao. Nikaenda. Dada yake akaniambiaje, nilisikia usiku naomba. Akasema mimi mbona nilikuwa naomba taratibu tu, ulisikiaje? Akasema nataka umuombee mtoto wangu maana kila saa 6 anakuwa analia, analizwa na nini? Nikasema mbona hata na sisi kila saa 9 tukilala kitanda kinaanguka chini, yani chaga zinashuka chini kila siku. Kuna nini? Basi hapa kuna mchezo. Nikasema sawa, nipe muda kwanza, kwa sasa hivi sina nguvu yote ya kumwombea mtoto maana mimi bado sijapakwa mafuta yote, ni mtu wa kawaida. Hamna, we muombee tu. Nikasema sawa. Nikamgusa yule mtoto nikaondoka. Yule mtoto hakulia tena. Yaani hakulia tena. Alikuja tu kunishukuru akaniambia, kijana una Mungu. Yaani mtoto wangu alii kabisa. Nikasema basi na mimi kitanda changu hakitoanguka kabisa. Basi nikawa ni na kweli nikamwambia rafiki yangu, maana tulikuwa tushazishusha sasa na chaga chini, tumetandika tu kitanda chini. Nikamwambia leo kitanda pandisha juu, hatutolala na mtu. Huyo mchawi anaongezeka usiku leo aongezeke, atakutana na moto. Jamani Mungu huyu. Hiyo ndo kauli yangu sasa hivi. Yaani nafurahi tu jamani. Kwanza kanitoa pabaya sana. From the darkness to light. Sasa hivi nawaka naangaza. Nimekataliwa nyumbani, lakini ilikuwa ni jana Jumamosi. Nilikuwa natembea nikakutana na mtu ambaye nilikuwa naishi naye Tabora. Akaniambia nina bendi, nataka unitungie style, nasikia wewe ni mwalimu wa style. Nikamwambia nyimbo moja tu 50,000, sitaki masiara. Akasema tarehe 19 mwezi wa 7 tuna kongamano, basi mimi nitakutafuta na nyimbo mbili. Kwa hiyo hapo laki hiyo ni kiramba. Jamani, Mungu huyu.
Basi sawa, nilikuwa sijala toka asubuhi mpaka jioni. Nikakutana na Ema, nikala wali mzuri, maziwa pale, yani unakula mpaka unasema, yani kauli ilikuwa ni moja. Nilikuwa namwambia rafiki yangu, jamani Mungu huyu, nilikuwa sijui kama nitakutana na hiki chakula au leo nimekula nimeshiba jamani. Alafu tena wali maziwa wewe asikwambie mtu. Nikasema ila na yani nikimwacha Yesu labda wanifunge pingu. Nitazidi kumtumikia Mungu na nitazidi kushusha nyimbo za kumtukuza siku zote za maisha yangu mpaka naingia kaburini. Na agano lake nitalitimiza. Yani sijui nani tu jamani. Ni sawa na jeshini kule. Mtu anakimbizwa, anapiga push up, anaumia lakini bado anamtumikia. Ndo mimi sasa. Inabidi tu na mimi nikapewa amiri jeshi. Eti na mimi nitumikie sasa na mimi kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu wa mahali hapa ni mkubwa. Wewe kijana uliyeshindwa, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Utafanikiwa tu, iwe isiwe. Kama una kalama mwimbie Mungu. Kama una kalama ya kucheza mchezee Mungu. Kama Daudi alivyocheza mpaka nguo zikaanguka, basi wewe cheza mpaka watu wabaki wana ule wanasemaga mate anaotoka hivi. Akushangae mpaka ucheze, umwimbie Mungu, mtukuze Mungu. Ni wa ajabu. Eti leo hii unasimama unapiga hivi makofi kama mgonjwa, na mgonjwa sasa afanyaje? Mtukuze Mungu, amekupa miguu, mikono, una sauti, piga makofi na vigelegele, mwimbie kwa shangwe zote. Amina. Mbarikiwe.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth, natokea zoni ya Leobosi. Ninayo furaha na kumshangilia Bwana Yesu, maana mwezi huu ni wa kushangilia na kutetemeka. Ninamshukuru Mungu. Wakati mvua zinaanza kunyesha, nilileta mbegu zangu mahali hapa, baba akaziombea. Na kweli nimepambana kulima, na mwaka huu ulikuwa mvua zilikuwa zinasuasua. Wengi walikuwa wananicheka, majirani zangu, nikiondoka na jembe langu kulima wananicheka. Lakini Mungu ameniinua, nimevuna, na sasa hivi nacheka na kutetemeka. Na nimeona sio vizuri nicheke peke yangu, ni bora nije nicheke na madhabahu yangu iliyonikomboa. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeleta mchele kiasi.